Tulikuwa tuna mkutano wa UVCCM. Kwa hiyo tutataka tujue nao vijana ambao wako mtaani na wanawahamasisha nini. Tuko na dada yetu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Heli.
Kheri tu.
Kwa majina tunataka tufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Husna Isa Mawala, ni mjumbe kamati ya utekelezaji tawi la Tegeta UVCCM. Sisi leo tulikuwa tuna jambo letu vijana, na jambo hili huwa linafanyika kila mwaka, ni mkutano mkuu wa kufunga mwaka wa kikanuni. Yes. Sasa na katika jambo letu hili tumealika viongozi mbalimbali ikiwemo katibu wa kata ya Kunduchi wa chama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama ulivyokwisha kuongea naye hapo, ameongea mengi. Kwa hiyo mimi sio mwongeaji sana, ila mimi napenda kumpongeza kwanza mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupewa shani ya udaktari. Muona sio jambo rahisi. Muona kiongozi mkubwa kama yule na kupewa shani ya udaktari ni jambo zuri sana. Pili, napenda kuipongeza safu yetu sisi ya vijana. Mimi nikiwa kama mjumbe kamati ya utekelezaji na majukumu yangu na mwenyekiti wetu na katibu wetu wa vijana, sisi mpaka tumeweza kufanya jambo hili mpaka limekuwa hivi ni ushirikiano. Ushirikiano wetu ulikuwa mzuri na wote, yani kama mwenyekiti anakuwa anasikiliza pande zote. Kwa hiyo hapendi kujifanya yeye anajua. Kwa hiyo ndio maana jambo letu hili limeweza kusimama imara. Kwa hiyo kingine napenda tu kutoa rai kwa vijana ambao wanaingia ndani ya sisi au sisi ambao tupo kwenye CCM. Vijana tubadilike. Kwa mfano tumepewa hivi uongozi, tujue majukumu yetu na tusalie katika majukumu yetu bila ubabaifu. Na kingine wale vijana ambao wapo nje na CCM, mimi napenda pia ni rai yangu kuwapa kwamba kama wanaingia kwenye chama waingie basi kidhati na sio kwa maneno ya watu pembeni kuleta fitna ndani ya chama na kukisambaratisha chama. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo tu, sina mengi.
Sawa bwana. Nadhani umezungumza mengi sana. Tunashukuru sana, tunashukuru. Karibu tena. Kama nilivyowaambia bwana, tuko na ndugu zetu mbalimbali ambao ni vijana wa UVCC kabisa damu. Na hawa bana wana mengi ya kuzungumza bana. Na kwa kuwa sisi Fresh TV tumeweza kufika hapa, basi tunakuletea maoni yao na mawazo yao mbalimbali. Karibu, karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Samia Isa Mawala.
Bana Mawala hapa. Dada ametoka Mawala na wewe Mawala, ni familia? Sawa, naona leo bana mmeweza kufanya tukio kubwa sana hapa. Na kitu ambacho mmetufunza ni kuweza pia kuwaonyesha vijana wenzenu kwamba kuna kitu ambacho nyinyi mnakifanya kuweza kuwasaidia vijana ambao huenda wanalalamika kukosa ajira, wengine wanalalamika maisha magumu. Labda una kitu gani cha kuweza kumweleza kijana ambaye yuko nyumbani sasa?
Kwa mimi hapa mtazamo wangu mimi, wanasema fursa siku zote haikufuati nyumbani. Wewe kama kijana unatakiwa uje kwenye chama. Ukija kwenye chama ndio unapata fursa mbalimbali, watu wataweza kukubeba. Lakini kama ukikaa nyumbani hakuna mtu ambaye atakao kuona kwamba wewe una shida. Kwa hiyo vijana waje hapa tawini, waje kuhudhuria. Ukiwa na nia, ukisubutu unafika. Mi naomba tu vijana wenzangu wasubutu, na pia wewe na nia, na pia ukiwa na moyo wa kusema mi nataka kufika sehemu fulani, utafika, lakini sio kwa kukaa. Kwa kweli huwezi kufika. Yangu ni hayo.
Sawa, nashukuru sana.